Naam, ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa Taifa Stars baada ya kuibuka na ushindi kabisa wa kibabe hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Msemo wa Simba Sport Club usemao kwamba katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu, hatimaye Taifa Stars hatimaye wameweza kufanya hivyo mbele ya Niger. Kiukweli hatoki mtu, na hii ni baada ya Taifa Stars kuweza kuibuka na ushindi katika mashindano haya ya AFCON. Taifa Stars wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, na hatimaye wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri, maana mara ya mwisho walipoteza dhidi ya Uganda, lakini sasa wamerudi vizuri, wamejipanga na hatimaye leo wameibuka na ushindi wa kibabe. Sasa kabla sijakujuza kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba na hili, hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa kuliko zote kabisa ambayo tunayo siku leo ni kuhusiana kabisa na ushindi wa nguvu ambao wameweza kuupata Taifa Stars hapo katika dimba la Benjamin Mkapa leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ni ushindi wa nguvu kabisa na wa kibabe ambao wameweza kuupata Taifa Stars, mechi ambayo imeweza kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni, Taifa Stars dhidi ya Niger. Hatimaye tukaona kabumbu ilikuwa ni ya moto kweli kweli, huku kila mmoja akihitaji kupata alama tatu. Niger walihitaji kupata alama tatu kutoka ugenini, lakini Taifa Stars nao walikuwa nyumbani na wenyewe pia alama tatu walikuwa wanazihitaji, na ndio maana akacheza kufa na kupona, afe mwezi afe mlinzi. Leo lazima mshindi apatikane na atakayeondoka na alama tatu ni lazima ajulikane katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, na ndipo kabumbu ikaendelea. Lakini hata mpira ulipokuwa unaanza tu tunaona Taifa Stars walikuwa na moto kweli kweli, ambapo hata Kibu Denis ambapo alipoanza alianza na moto kweli kweli. Taifa Stars waliwapelekea moto wa nguvu kweli kweli Niger kipindi hicho cha kwanza tu, dakika za kwanza kwanza hizi, mpaka Niger wakawa wanashangaa, hawaelewi kama leo kweli wataibuka salama, maana Taifa Stars walikuwa na moto kweli kweli, wanahitaji kulipa kisasi, na hii ni baada ya kufungwa na Uganda hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, tena katika dakika za nyongeza za mwisho, ili wauma sana Taifa Stars. Na hatimaye leo tukaona Taifa Stars walikuwa wakipeleka moto, hawataki kulemba kweli kweli. Kabumbu ikaendelea kwa ya moto, huku Niger ikizidi kulemewa, lakini Taifa Stars wakazidi kumiliki mpira, lakini kila walipokaribia karibu na rango, karibu na goli la Niger, walikuwa wanashindwa kumalizia. Taifa Stars hawakukata tamaa, wakaendelea kupelekea moto, lakini hatimaye tukaona kipindi cha kwanza kikawa kimeisha na hatimaye wakaenda mapumziko. Lakini baada ya kurejea tu kutoka mapumziko, kipindi cha pili bado akaendelea kupeleka moto wa nguvu. Taifa Stars bado akazidi kuwapelekea Niger moto wa nguvu kweli kweli. Alama tatu wanazihitaji katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, maana siku zote mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo ukifanya makosa katika dimba lako lazima utaadhibiwa, ukifanya makosa kwa nyumbani kwako lazima utaadhibiwa na utafanya makosa makubwa. Kwa hiyo wenzako ambao watakuwa ugenini watakuadhibu, na ndio maana Taifa Stars wakazidi kulinda katika eneo lao la goli, lakini pia wakazidi kumiliki kabumbu kweli kweli, hawakutaka kuruhusu kuweza kufungwa. Hatimaye ndipo tukaona dakika zikazidi kusonga katika kipindi hicho cha pili, maana kipindi cha kwanza kiliisha 0-0, lakini kipindi cha pili moto ukaendelea kuwa moto kweli kweli, wakazidi kupelekea na moto, na ndipo tukaona pasi ambayo mpira aliukamata Innovatus, aliukamata mpira huyu Innovatus. Baada ya kuukamata, hatimaye akamchungulia vizuri Simon Msuva na kisha akamwona akampelekea ile pasi. Hatimaye Simon Msuva bila kulemba akaukamata mpira kama kawaida yake, huwa hatulizi mpira yeye, ukimpasia na yeye ananyosha moja kwa moja. Simon Msuva kama amenyosha katika goli la Niger. Hatimaye Taifa Stars wakawa wameshinda goli katika dakika 69 kipindi cha pili, dakika 69, assist aliyoitoa Innovatus akampasia Simon Msuva. Simon Msuva bila kuremba akanyosha katika goli katika nyavu, hatimaye akawa amefunga.
Goli na hatimaye akawanyanyua wachezaji wenzake, wakaanza kushangilia ushindi wa nguvu. Mashabiki wakaanza kurukaruka na kushangilia ushindi wa nguvu wa goli lililopatikana katika dakika 69 kipindi cha pili. Niger wakashika shavu, hawaamini kwa nini wameruhusu goli hili, lakini Taifa Stars vigelegele na vifijo, furaha kubwa kwao kwa sababu wamejishindia goli na wamelipa kisasi, maana mara ya mwisho waliadhibiwa na Uganda, lakini sasa ikawa ni furaha yao kubwa kwa kuibuka na ushindi huu. Na kabumbu ikazidi kuendelea, lakini Niger nao wakazidi kupambana kweli kweli, hawajakubali licha ya kwamba wamefungwa, lakini hawakukubali, yani walihitaji na wao angalau waweze kutoka sare, lakini mambo yakaenda tofauti, na ndipo tukaona kipindi cha pili hicho kikaendelea, Taifa Stars 1 Niger 0. Hatimaye dakika 90 zikawa zimemalizika, lakini mwamuzi akaongeza dakika 5. Dakika 5 zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Hatimaye kabumbu tena ikaendelea, Niger kazidi kumiliki mpira, lakini Taifa Stars nao wakazidi kumiliki kabumbu kweli kweli, lakini muda nao ukazidi kwenda kweli kweli, Niger wakazidi kupambana. Hatimaye tunaona mpira ambao alienda kudaka Beno Kakolanya, hatimaye akadondoka chini na akaanguka chini. Sijui ndio ulikuwa ujanja wa kupoteza muda, hatujui, lakini huo ndio ujanja ambao wanautumia sana magolikipa. Hatimaye akalala chini pale akana garagara, lakini huku Niger akawa anarusha mikono vile, wanarusha mkono mara wanarusha miguu hivi, yani hawajafurahishwa na kile kitendo cha golikipa wa Taifa Stars alichokifanya. Hatimaye akaanza kuchunguzwa pale kama kuna tatizo aweze kutibiwa, lakini bado kabumbu ikaendelea, mpira kwa umesimama hivyo hivyo. Hatimaye mwamuzi refa akampa kadi ya njano Beno Kakolanya. Hatimaye kabumbu ikaendelea. Ilipoendelea hatimaye zile dakika 5 za nyongeza zikawa zimeisha. Mwamuzi akawa ametia fora. Dakika 5 zimeisha, lakini bado akazidi kuchezesha kabumbu mpaka kocha wa Taifa Stars akamwambia, wewe vipi, muda ushaisha, lakini refa akaelewi, anaendelea kuchezesha kabumbu. Niger wanafurahia labda anaweza kupata kitu, lakini sio kirahisi hivyo. Muda umeisha, lakini mwamuzi haelewi, anazidi kuchezesha kabumbu mpaka mashabiki wakaanza kukata tamaa, hawa muda wote anaweza kalirudisha goli hili. Lakini hatimaye mwamuzi akapuliza kipenga, dakika 90 zikawa zimemalizika. Ushindi wa nguvu, Taifa Stars 1 goli 1, lakini Niger 0. Taifa Stars hatimaye wanajiweka katika nafasi nzuri. Mpaka sasa Taifa Stars wanajiweka katika nafasi nzuri, nafasi ya juu kabisa wanashikilia Algeria katika mashindano haya. Algeria ndio wanashikilia nafasi ya juu kabisa, wao wakiwa na pointi nyingi kabisa, wao wapo juu kabisa. Algeria wao mpaka sasa wana pointi zao 12. Algeria wana pointi zao 12, wao ndo kileleni kabisa, wapo kileleni wakiwa na pointi zao 12. Lakini Tanzania Taifa Stars wao wapo nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 7. Lakini Uganda wana pointi zao 4, Niger wao wana pointi 2, ndo wanashikilia mkia. Kwa hiyo tunaona Taifa Stars mpaka sasa amejiweka katika nafasi nzuri kabisa, yupo nafasi ya pili. Kwa hiyo hata mchezo mwingine utakaofuata ikiwa atafanya vizuri, atazidi kujiweka katika nafasi nzuri na atakuwa na pointi 10. Lakini ikiwa atazingua basi itakuwa ni wakati mgumu. Kwa hiyo hapa Taifa Stars inabidi amwombe Uganda apoteze. Akipoteza Taifa Stars atakuwa na wakati mzuri kweli kweli, maana sasa mashindano haya ni ya moto, ni ya moto kweli kweli, maana kila mmoja anahitaji kushinda na kuibuka na ushindi. Na hiyo ndio mechi ikawa imemalizika hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikusii tu kama ni mpya au unaweza kutuma komenti zako hapo nasi tutakujibu, lakini kama ni mpya tu katika channel yetu hii, nikusii tu subscribe, like, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.